Mfinanga, Mfinanga,
Mfinanga nini? Sitaki, niache. Ah. Nimesema ni wewe ni nani?
Naitwa Shati, nina miaka 22, ni kijana wa kipekee kwenye familia ya kitajiri. Mimi ni jini la pesa la mume wako. Nampa pesa, ananipa mke wake nifanye naye mapenzi.
Shakira! We Shakira!
Wewe dogo. Kwani vipi? Kwa mimi nilipokuambia ukiingia huko chumbani umpige ndio unaenda kumpiga kweli? Kaza mwamwa. Hauna mtu nini? Si huyu?
Yuko wapi?
Huyu huku.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
We Shakira, hebu twende tukalale huko.
We siji huko. Siji, tena siji nilichokutana nacho huko. Yaani sitaki hata kupaona huko chumbani kwetu. Yaani siji, mimi na huku huku siji.
Hivi wewe mke wangu una akili timamu kweli? Akili zako zimetimia 100%? Aya, tuimagine umekuja kulala kwa shemeji yako, unategemea nini? Shemeji hayupo. Wewe Shakira usinivuruge. Shakira usinichanganye Shakira. Naona unaanza kunitafuta sasa. Hebu toka tukalale huku.
Mbona makelele makelele nyinyi vipi? Mbona mbadiliki wanangu? Kelele hizo za nini saa hizi eh? Kuna nini kwani hapa?
Mama sikiliza. Mimi nashangaa tu mlangoni kwangu hapa. Kuna hapo nikasema nimevamiwa na kitu gani tena? Nashangaa shemeji yangu. Shemeji yangu chumbani kwangu vipi na fujo kama hizi? Mimi nashangaa hapa, nikafikiri mdogo wangu labda kaanza kumpiga huko na nini. Lakini nakwambia hivi, kama ningelikuwa uchi na alivyoingia, aibu ningeona mimi, maskini wa Mungu. Mwenyewe najijua maungo yangu alivyokuwa ya ajabu. Makalio meusi na vipele nkinya. Kama stilio haya, leo ningeumbuka. Ah, njoo leo kituko hichi.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
We Shakira. Haya kulikoni chumbani kwa shemeji yako? Chumba chako wewe kile kule na mume wako. Umetoka kule upo chumbani kwa shemeji yako. Alafu sasa mkewe hayupo. Hivi kama mke wake anarudi usiku huu anakukuta wewe chumbani kwa mume wake, utamjibu nini? Na huyo Tifa mwenyewe wewe unamjua. Ugomvi wake hauamuliki. Haya, toka kalale chumbani kwako.
Mke wangu. Tatizo gani? Lolo amekufa.
Ya bunayya,
Lolo amekufa?
Ya bunayya, ya bunayya, ya
Vipi jamani?
Kwa utuzi mangu mimi nimemfanyia uchunguzi kwa kina. Yule binti ameshakufa. Hatunaye tena hapa duniani. Ila sasa Napata mashaka. Mamake mundani anavyoongeaongea, yani simuelewi kabisa. Mara wewe nichukue pikipiki, mara nichukue gari, yani hata mimi nashindwa kumuelewa kabisa umama mundani.
Mimi nahisi wewe hujamuelewa. Ila mimi kuna namna nimemuelewa. Yeye anavyohisi hiki kifo sio cha kawaida. Maana yake sasa kuna ushirikina umehusika. Ndio maana pale ukawa unamsikia sijui gari, sijui pikipiki mletee hapa, ataka achukue maiti aondoke nayo kijijini akafanya uchunguzi. Kama kuna sababu yoyote imetumika basi ajue. Umenielewa vizuri hapo?
Sasa tufanyeje?
Halo kaka.
Mimi hapa nachanganyikiwa. Kama unavyojua hii familia ni haina watu. Kaka yake tushazika. Sijui mwingine ndo kashakufa. Mke wangu ndo yule pale, hali mbaya. Mama mwenyewe kashachanganyikiwa huko ndani. Yaani kichwa kinavurugika. Na sijui kuna nani, kuna mjomba wao, lakini mjomba wao hajawahi kuhudhuria hapa hata siku moja, kuwe na sherehe, kuwe na matatizo, ni kuongea naye tu kwenye simu. Maana hata siku ya ndoa yangu mimi naoa hapa sikumuona. Msiba wa mjomba wake wa kiume kichwa ududu hakuwepo. Maana yake bwana anachanganyikiwa bwana. Sina hata namna gani, si tufanyeje hapa?
Mimi naona tuendelee kumsumbua tu mjomba wake, kumpigia simu, kumfahamisha yanayotokea huku. Maana unajua mjomba ni ana nguvu, na mjomba ni mama, ana nguvu kubwa sana katika familia. Tumpigie tu simu tumfahamishe huko yanayojiri huku. Tusimfiche kitu chochote kinachotokea huku. Tumfahamishe. Maana tukificha ficha, ficha malazi.
Jamani, kuna mama anaondoka huku.
Wapi?
Huku.
Nye ngojeni kwanza, ngojeni kwanza.
Mama, vipi tena?
Kuna taarifa mbaya hapa nimepewa.
Taarifa mbaya?
Nimepigiwa simu.
Afu simu bado ipo hewani. Hello.
Dogo vipi? Leta simu. Mbona nyinyi mnapokea simu alafu mnadua? Halo? Shakata. Kasemaje?
Nafikiri simu aliyoipokea mama ilikuwa simu ya kupewa taarifa. Na hiyo taarifa ndio inamfanya yuko hivi sasa hivi.
Taarifa gani?
Babu amefariki kijijini.
Du! Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mbona haya mambo sielewi sasa? Mbona naongozana kama hivi? Hapa tuna msiba. Juzi tumemzika shemeji yangu. Kwetu leo tena msiba babu.
Kwa hiyo bro, tunafanyaje? Maana mimi mwenzako hapa sielewi mpaka sasa hivi kusema kweli. Maana hapa naona malueluwe. Maana huku misiba huku misiba. Sisi ndio watoto wa kiume.
Mimi hapa nachanganyikiwa mjukuu wangu. Hii tafulani. Sasa sikiliza. Wewe cha kufanya hapa, mveveze pale mkeo. Mchukue bibi mkubwa, muondoke naye nyumbani akapumzike huko, aweke hali yake sawa, alafu tutaangalia namna gani ya kufanya. Mimi hapa nitabaki na mjomba hapa, sio wanaume. Tulisolve kwanza hela hapa kwa sababu hili ni zito. Tupo nalo hapa. Na hapa hamna mtoto wa kiume mwingine. Tunasikia tu kuna mjomba wao askari, mjomba wao askari. Hatujai kumwona, tunaongea naye kwenye simu. Kiufupi ni kwamba hapa tukisema tunaliacha la hapa tunaacha msala, na sisi ndio watoto wa kiume hapa lazima tulisimamie. Wewe mchukue mkeo, mndoke naye nabii mkubwa nyumbani akapumzike kwanza.
Shakira! Shakira! Njoo mara moja huku.
Vipi jamani?
Shakira, mimi mnyanyue mama tumpeleke nyumbani.
Kwani kuna nini?
Mfinanga mwanangu,
Nao mama.
kuna jambo nimelifikiria.
Jambo gani hilo?
Mimi naona wewe nenda moja kwa moja kwa mjomba wako Baba Makombo. Huenda akawa hii taarifa ya msiba hana. Nenda kampe taarifa ya msiba. Mimi na mke wako tutangulie nyumbani.
Sawa mama. Mimi nimekusikiliza vizuri na nimekuelewa. Lakini pia nakujua mama yangu. Unapopokea taarifa za msiba kama hizo lazima ukae na mawazo, kitu ambacho mimi wasipendi.
Usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu hilo. Mimi nipo sawa kabisa.
Shakira, hakikisha usalama wa mama.
Be. Sawa, usijali.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura.
Amekufa. Yule shemeji yangu ambaye uliniagiza nikamtongoze ili akupe furaha, umemuua. Kwa nini umefanya hivyo Shati?
Mimi sijamuua. Nilipofikia 98% kukamilisha jambo langu, naye alipiga kelele. Naam, na wewe mwenyewe fika kabisa unatambua jambo hili ni la siri. Nisingeweza kukubali udhalilike au uaibike au mimi nionekane mjinga au nionekane kiumbe ambacho sina uwezo. Naam, Mfinanga, nikamnyamazisha na wala mimi sijamuua.
Hivi Shati, unanichukuliaje mimi? Au unataka nini na maisha yangu? Eh? Unataka mimi niishi maisha gani Shati? Sasa tunapoelekea Shati, unataka mimi nijutie kabisa kufahamiana na wewe. Unasubutu kuua tena shemeji yangu. Unataka mimi niseme mbele za watu? Umenikwaza sana. Nikwambie tu ukweli.
Natambua na ninajua jinsi gani unajisikia. Moyo wako una maumivu mazito sana Mfinanga, lakini mimi sipo kwa ajili ya kuumiza huo moyo ili upate maumivu. Mimi Shati nipo kwa ajili ya kukupatia wewe furaha, na wewe upo kwa ajili ya kunitimizia mimi yale ambayo unayahitaji. Labda tusiendelee kulumbana, na wewe hauna sababu yoyote ya kulumbana na mimi, kwa sababu malumbano hayo hayawezi yakabadilisha chochote Mfinanga. Lengo langu la kufuatilia mchana huu wa jua kali, mimi sijatimiza lengo langu, sijalipata lengo langu, na wewe unatambua kabisa Mfinanga kwamba sijatimiza lengo langu takribani siku kadhaa mpaka leo. Hivyo Mfinanga, wewe unatambua mimi napenda starehe na siwezi kuishi hivi, wewe ukifanikiwa, mimi nikirudi nyuma. Hapa sasa hivi nipo nina upwiru, yaani natamani nipate mchenyego ili nichenyege na wewe mambo yako yaende kuzidi kuwa sawa.
Hivi Shati, imagine angekuwa ni wewe. Unamua mke wako unamruhusu mtu alale naye from nowhere. Unaona kitu cha kawaida? Unajua kuna muda nikikaa hivi najiuliza wewe ni kiumbe wa aina gani? Kiumbe ambaye umejaa na matamanio ya ngono. Kiumbe ambaye una uwezo wa kumwingilia mke wa mtu bila hata chembe chembe ya huruma. Eti kisa pesa yako tu. Sasa nisikilize. Kama unahitaji mimi na wewe tuwe kitu kimoja, naomba ubadilishe hilo shati lako la ngono. La sivyo mimi na wewe basi. Wewe Shati nitakuchoma moto.
Mfinanga! Mfinanga, nipo hapo kwenye kona, nimekusikia unapiga kelele, unabwata. Kuna kiumbe unazungumza naye, unaongea naye, lakini hicho kiumbe kwa macho haya mawili huwezi kumuona, labda mwili wake uwe mchafu. Nikukumbushe kitu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituumba binadamu pamoja na majini, lakini akakemea kuabudu majini. Mfinanga, acha shirki.
Mjomba. Samahani. Hata hivyo
Taarifa msiba ninayo, na huu mguu nakuja nyumbani kwenu.
Mjomba, shida ni kwamba yeye anachoking'ang'aniza bi mkubwa ni kwamba tumletee sisi gari hapa, apakie maiti aondoke nao kijijini. Sasa hapo sisi tutakuwa na maamuzi gani? Hatuwezi kuamua chochote, tushachanganyikiwa hapa. Sawa, sasa hebu ngoja nitakurudia na ugeni kidogo pamoja niongee nao. Haya mjomba. Karibuni.
Asante, habari zenu.
Nzuri.
Natumaini nyinyi ni wageni hapa, na mimi lengo langu la kuja hapa nilikuwa namuulizia yule mama mwenye eneo hili, yaani namzungumzia Ashura Kiuno.
Ashura Kiuno yupo. Ila sasa tuna matatizo kidogo hapa. Hivyo alivyotuona ndani tuna msiba. Na msiba huo manake ni binti yake ameaga dunia usiku wa kuamkia leo. Sasa basi, sidhani kama anaweza akaweza kuongea na wewe ili hali yupo katika hali ya majonzi. Kama kuna changamoto yoyote basi, maana hata mimi ni familia katika hii kaya, nimeoa binti yake yule pale mkubwa. Kwa hiyo sasa kama kuna shida yoyote, dokezo la aina yoyote, unaweza ukaniambia pia, nikajua namna gani naweza tukasaidizana.
Kwa majina anaitwa Jackson, ni afisa wa polisi kutoka kituo kikubwa, na nimekuja hapa kuleta taarifa ya mwanaye. Mwanaye amekamatwa kutoka kwenye kituo kikubwa na kufikishwa kwenye kituo chetu. Hivyo basi nimekuja kuwafikishia taarifa kwamba mwanaye yupo kituoni.
Sema naye gani?
Anasema nini huyu?
Si wenyewe atuchanganya hapa. Kaleta taarifa anasema sijui kuna mtoto wake na biashara Kiuno amekamatwa, yupo katika kituo cha polisi. Na nikiangalia hapa wanae wote mmetimia. Mmoja ndio hivyo hapo marehemu, mwingine tushazika tayari kitambo, wewe hapo ndio umebaki. Sasa mwanae gani? Eti baba, unaweza kutuambia ni mwanae gani?
Kwa mahojiano niliyohojiana naye amenitajia kama yeye anaitwa Kichwa Ududu.
Uswahilini kuna vituko ahe, yule mama na watoto.
Kichwa Ududu. We baba,
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
hivi taarifa ambazo unaziongea hapa una uhakika nazo au umeamua kuja kutuchanganya sisi hapa? Nakumbuka awali nimekwambia tupo katika majonzi, tuna msiba. Sasa usije ukaleta mambo ya kizushi kizushi hapa, sisi tunaweza tukakupiga, hatujali kama we ni afande ama ni nani. Baba we.
Hivyo wewe unaona mimi nimekuja hapa kutania eh? Si nimeshakwambia mimi ni afisa wa polisi. Kwa hiyo ninavyokuja hapa kuleta taarifa na maanisha. Sijui tumeelewana hapo.
Huyo ndugu yenu ametoka hapa ameingia kwenye nchi za watu bila kibali. Na kama mnavyoelewa sheria za nchi yetu, ukiingia kwenye nchi ya watu bila kibali ni kosa kisheria. Hivyo basi, huyo ndugu yenu amekamatwa na migration, ameletwa hapa Tanzania na baadaye kufikishwa taarifa katika vyombo vyetu vya kiusalama na kwenda kumchukua kumleta kwenye kituo chetu. Kwa taarifa niliyofikishiwa na niliwaambiwa kwamba alivamia kwenye nchi ya watu bila kibali. Kwa hiyo basi, nimekuja kufikisha hii taarifa. Mkae mjadili, mumfuatilie ndugu yenu. Na kingine, baada ya kufikishwa kituoni kwetu, tumekuja kugundua kwamba ana mafaili mawili ya kesi, moja ya pikipiki na la pili ya simu. Kwa hiyo mkae mjadili wewe pamoja na familia yako, mmoja mumfuatilie ndugu yenu kituoni. Nadhani mmenielewa na sina lingine la kuzungumza zaidi ya hayo. Mengine tutakutana kituoni.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo. Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto